Naam, swadakta kabisa. Huhali gani mtazamaji wa Global TV Online? Hii ni Global TV Sport ukiwa nami sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, ambapo nakuletea habari nyingi za kimichezo. Wakati uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF ukitarajiwa kufanyika Agosti 12 mwaka huu mkoani Dodoma, hatimaye nafasi ya urais wa shirikisho hilo imepata wapinzani wawili hadi sasa. Jamal Malinzi ambaye pia ni rais wa shirikisho hilo amechukua fomu ya kutetea nafasi yake lakini amepata mpinzani. Muda mfupi baada ya Malinzi kuchukua fomu ya kutetea nafasi yake hiyo, ndipo mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Yanga Iman Madega naye akatinga maguu kwenye ofisi za shirikisho hilo kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais wa TFF. Madega amechukua fomu hiyo leo Juni 16, 2017 katika ofisi za shirikisho zilizopo Karume jijini Dar es Salaam. Hiyo ni dalili njema kwa wanamichezo ambapo awali ilionekana kama Malinzi hatakuwa na mpinzani katika nafasi yake hiyo. Malinzi ndiye anayeshikilia kiti hicho kwa takriban miaka 4 iliyopita akishutumiwa kushindwa kusaidia kupatikana kwa mabadiliko. Hata hivyo, yeye amekuwa akisisitiza kuwa amefanya mengi. Na namna hiyo ndo nahitimisha katika Global TV Sport. Ulikuwa nami sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram at Global Publishers, Twitter at Global Habari. Asante na kwa heri.